Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kitabu tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Zuchu na mashabiki zake. Zuchu wamemshambulia Zuchu kwa sababu ya kuwa anavaa crop top, yani ile kinguo ambacho kinakuwa kinaacha tumbo wazi. Wanasema kwamba na yeye asivyo anamuiga Yammy ambaye kila siku anatukanwa, lakini wanamwambia bora hata Yammy tumbo lake ni zuri, lakini wewe Zuchu hata hauna tumbo zuri, ni bora ungekuwa unavaa tungo zako kubwa, ila sio kuacha hivyo ambavyo unakuwa unaacha. Ameweza kuposti picha zake safi Zuchu kwenye page yake ya Instagram, lakini walimwengu wamekuja kumshambulia, wanamwambia tumbo mara baya, kitovu kimekaa vibaya, bora hata Yammy msanii wa kwake Nandy, tumbo lake liko zuri, liko vizuri, lakini pia kitovu kiko vizuri, lakini wewe Zuchu unazingua sana, kwa nini usivae tu? Kuna mmoja amesema kwamba ukiangalia hiyo nguo ya Zuchu alovaa ya juu ni ndefu sana, anaweza akaifunika na akakaa vizuri kabisa, lakini sasa kwa nini anaachia tumbo ili iweje? Wanamwambia wewe mtoto wa Kiislamu Zuchu, usifanye vitu kama hivyo, unamkwaza Mwenyezi Mungu. Umeona? Kwa kila mmoja anaongea la kwake, kila mmoja ni mwalimu kwa upande wake. Yeye Zuchu ameweza kuposti picha yake hizo na kusema kwamba she a good girl but she bad. Na akasema picha amepigwa na Eli. Baada ya kusema hivyo, huyu akaja kumwambia kwamba Zuhura, somo la kujiamini, una A ya 7, tumbo limejaa ukurutu, yaani tumbo limejikunja kunja, lakini bado tu unaliacha wazi. Bora hata la kwake Yammy, ila wewe tumbo lako ni baya sana, ila unakubaliki tu kujiweka uchi. Huyo akaja sema kwamba du, ila watu mna mambo. Nasema jamani, mbona mtu hana hata kosa mnamtukana kiasi hicho? Nasema kwamba mbona umeweka private account yako usiojua kuchamba? Nasema kwamba mpuuzi wewe, haujielewi, anakuzidi kila kitu unayemsema tumbo lake limejaa ukurutu. Kapendwa hivyo hivyo na ukurutu wake alionao. Wewe punguza makasiriko. Hakuna kitu kibaya kama kumtukana mtu asiyekujua kwa kucha wala kwa kitumbua. Unajiumiza bure, wala jibu kutoka kwake haupati. Be like educated person. Uwe kama mtu aliyesoma bana, acha ujinga. Huyo anasema kwamba yani kwa kweli mtu naamka tu kumtukana mtu ambaye hana hata kosa. Anasema kwamba unamtuliza nani nyumbu wewe? Benki imejaa pesa. Huyu mwanamke ni bilionea, hata kama na ukurutu, wewe una nini kwenye akaunti yako? Wanasema kwamba ndo hayo, sijui lazima hiyo ni ya nini na kuachilia tumbo wazi. Mimi nakeleka sana. Yaani wasanii hawawezi na maana kukaa hivyo hivyo na nguo zao mpaka waache matumbo wazi. Hicho ndio kitu kinanikera sana. Kwa sababu kwa ukurutu hapana, hizo ni dalili za roho mbaya. Kwa sababu kwamba amekushinda pesa hapo, usikute hujara usiku, ila una makasiriko tu, unamchukia mwanamke. Kwa sababu watu wamezumu we, kisha wanatulia kimya kama hawayahusu. Semeni chochote basi, ndugu zangu. Basi kama bei ya, anasema bei ya Lacoste ni bilioni 1.5. Sasa hizo ndo swaga za msanii maarufu, sio zile mchepuko sketi. Wasi kwamba superstar, my world icon, zidi sana Zuhura, I'm so proud of you and we behind of you always. Tupo nyuma yako, tunakupambania hata wakuseme nini, still tupo na wewe. Unaweza sema kitovu ndio andichi kweli. Nasema kitovu chako ni kibaya, usikiachie tena. Wa kuwafanya hivyo kuacha kitovu wazi ni mmoja tu Tanzania nzima, ni Yammy TZ. Nasema my favorite birds, kwa kweli every slide ni ya moto. Zuhura, siwezi kucomment chochote, nipo kwenye kikao cha familia, bibi yangu kapewa mimba. Hili tumbo lilibeba mtoto si bure, ila swali yuko wapi? Kwamba huyu hapa anakwambia tumbo ambavyo anavyoliona liliwahi kubeba mtoto. Jibu liko mtoto huyo yuko wapi? Ndio swali la kujiuliza. Nasema labda ulimkidnap. Nasema kwamba inanishtua sana. Unasema kwamba du, kwa kweli watu mna mambo.
Unasema kwamba I think uko na shida, mbona umefocus na Zuchu hivyo sana? Hiyo mimba ni wewe ulimpatia, na plus kwani tumbo ni yako? Swali, is it yours? Sell your clothes slow kama no customers watakuja. Zuchu na yeye kaanza mashindano ya kitovu ya Yammy. Kila nikiona kitovu cha Zuchu ni kama unga wa mandazi ya ngano ukiharibika, jinsi unavyokuaga. Unasema kwamba njoo kwetu, njoo kwetu basi. Huyu ni Mose Iyobo anamwambia njoo kwetu kesho. Huyu anasema kwamba aliyemwambia Zuchu kuwa ana kitovu kizuri naomba ripoti kituo chochote cha polisi, maana amemharibu huyu mtoto wa watu. Nasema nilijua Yammy, lakini nilivyoona hicho kitovu nimelia sana. Nilisikiaga kwa mtu eti Wazanzibari kwenye usafi, sura ka kiazi kitamu. Kama waliogundua kuwa viatu walivyovaa Zuhura ni vya Mondi, gonga like ni pamoja. Wasikwamba sexy, sexy and powerful. Wasikwamba usije kuwa zoom picha namba 5 utagombana na Zuchu. Wasi kwamba da, huyo dada akapiga picha kali hivi, namuona hapo kwa kioo, hongera sana dada, uko vizuri. Unasema kwamba du, demu wangu kaondoka na Wasi kwamba da, huyu dada akapiga picha kali. Okay, nimerudia. Wasema Zuhura. Sema hey Zuchu, hiyo suruali mbona kama ya Tony Jaa. Kitovu cha Zuchu kama kisima cha msikiti. Jamani. Wasema billionaire babies, wasema kwamba the green swag. Nimesoma comment za waja, nimecheka sana, eti tumbo lina ukurutu. Jamani, yani si watu mna maneno ya nini, mnatoaga wapi? Kitovu kama cha Yammy au niache unafiki. Wasema ndio ndo uvae hivyo jamani Zuchu kweli. Yaani wakati mwingine mnakosea sana. Mimi sijapenda Zuchu, sio vizuri unachokifanya. Sijapenda unachokifanya, sio vizuri. Wewe unavaa vizuri tu dada yangu, mbona unapendezaga tu mwenyewe? Tatizo lenu mna force mambo sio poa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sipita nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye na Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. Endelea kuenjoy, baki nasi kwa info zaidi. Ciao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two